Adhirika katika jina la Yesu. Nani yuko tayari kuchukua hiyo silaha ya mafuta? Wewe ambaye uko tayari kuchukua hiyo silaha leo, tunaomba mafuta na tunaomba askofu atamke neno kabla tujaanza.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maandiko yanasema katika Yakobo 5:13 mpaka 18, mtu wa kwenu hawezi, mtu wa kwenu anaumwa, biashara yako haiwezi, haina mapato, inasuasua. Jamani, vipi afya yako haiwezi? Basi waite wazee wa kanisa wakupake mafuta, na hakika mgonjwa huyu atapona, na hakika duka hili litafufuka, na hakika mahusiano haya yatarudi. Yaani upako wa mafuta ni silaha kubwa kuliko silaha zote za kiroho. Kwa hivyo chukua mafuta ili hakika iwe ulinzi, lakini zaidi sana iwe uponyaji kwa ajili ya roho yako na kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki.
Asante mama. Tunaanza na wale wenye magari. Wangapi wana magari? Kuna siku naendesha gari, nzi anazunguka. Nafungua madirisha nafikiri ametoka. Nikianza anazunguka. Kumbe anataka kupoteza umakini, utumbukie kwenye mtaro. Wengi wamepata ajali kwa sababu ya nzi wa kipepo. Wenye magari mtaungana mkono, mtachukua hiyo mafuta kwenda kupaka na kwenye madirisha ya magari. Una gari, njoo chukua hiyo chupa ya mafuta. Hii ni chupa maalum. Hivi bado hapa mtu hajatokea. Mwenye gari njoo hapa. Hatutaki tusikie umegonga tena nguzo ya simu, hatutaki. Kimbia wenye gari, kimbia wenye gari, kimbia wenye gari. Wenye gari, wenye gari, wenye gari, wenye gari, wenye gari. Wenye gari, wenye gari, wenye gari, wenye gari. Wenye gari, kimbia mbele, kimbia mbele wenye gari. Na Mungu akutendee mema. Njoo chukua, kapake kwenye gari yako. Hakuna ajali ya kipepo wala kishirikina itakayoweza kugusa. Wachawi imekula kwao. Una gari, kimbia, kimbia kama una gari, kimbia. Muda wetu jamani, kimbia kama unakuja hapa. Asante mama, asante, asante. Wenye gari, asante, asante, asante. Asante. Mungu akutendee mema. Asante. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa tujiandae. Kuna watu ambao katika kanisa kazi yao ni kuchukua majukumu makubwa. Natamani uje kuunga jitihada za madhabahu. Wewe ambaye sio lazima uwe na gari lakini unahitaji, naomba ukimbie uje hapa mbele. Wakipatikana hata watu 10 ni baraka. Naomba ukimbie hapa mbele kama uko tayari kuchukuliana na gharama za madhabahu. Kama utachelewa nitaanza kuita mkutano mkubwa. Naomba wazee wa kanisa tusaidiane hapa, wawili watatu waongezeke ili askofu asisimame kwa muda mrefu hapa. Asante. Nyosha mkono wako ambao uko tayari kuchukua mafuta. Oh, mkutano mkubwa. Naomba utimke ukimbie mbele sasa, kimbia mbele. Kimbia mbele, njoo uchukue. Kimbia mbele, kimbia mbele. Chawi kwisha, kwisha, wana pa kupita. Mlangoni wameshindwa, dirishani wamedhibitiwa. Mlangoni wameshindwa, dirishani wamedhibitiwa. Kimbia, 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 kimbia. Nataka nikuambie, lazima watu wakapooze, wakajue ya kwamba madhabahu ya mlima wa moto sio baridi. Naomba mwingine aende pale.
Oh, Jehovah, niguse tena Baba. Nobody can have this but you.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe Yesu takuwa salama. Yo.
Niguse,
niguse,
niguse ukinigusa wewe nitakuwa salama.
tena, Baba,
niguse,
omba,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yule mwanamke mmoja alichoka sana, katokwa na damu miaka mingi, kwa uchungu akalia, nani atanigusa? Nimeguswa na wengi, nani atanigusa? Nimeguswa na matabibu wa nchi mbalimbali, waganga wa kienyeji wamenigusa. Mwanamke kalia kwa huzuni, nasikia kuna
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Wewe Yesu,
Niguse,
Baba, mwanamke kasema,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ni daktari huyo, jina lake Yesu, ajuaye kuponya mwili na roho.
Yeye akikugusa
kila kitu sawa,
yeye akikugusa
mambo safi. Akigusa watoto takuwa na akili, akigusa ndoa takuwa salama, akigusa mikono yako kila kitu safi. Oh.
Niguse,
Niguse,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, Sitaweza peke yangu.
Niguse,
Niguse,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Bwana, Sijachoka kukwambia yuko bado, matendo yale yanatendeka.